Nazungumza juu ya kuzitafakari njia. Hauwezi kutubu. Unaweza ukawa na excuse, hata nilifanya hivi kwa sababu nilifanya hivi. Nilitembea na mume wa mtu kwa sababu nilikosa ada. Yaani mtu mwingine ana sababu, nilitembea na mume wa mtu lakini kwa sababu nilikosa ada na mimi nataka niokoe maisha yangu. Maisha ya kulipiwa ada ya zinaa, alafu yaje kuzaa nini? Yaje kuzaa nini huko mbele ya safari? Mungu akubariki katika lipi? Machozi ya huyo mama mwenye mume wake anayolia, hiyo degree hata ungepata ya shaba kama si ya dhahabu, itakusaidia nini? Kwa hiyo kuna watu ambao wanashindwa kutafakari njia zao. Nilimwambia mama mmoja mjane, nikamwambia mama, umefiwa ukiwa kijana mdogo sana, ni binti mdogo umefiwa, lakini hakikisha watoto wako hawa, ukitaka waje kuwa watoto, hakikisha unawakorogea uji wa ndimu na malimao. Siku wakikosa walaze na njaa, wakikusumbua wabebe wapeleke kaburi la baba yao, kawaonyeshe hapa baba yenu alizikwa. Lakini usiende kuwapa chakula cha Babeli, usiende kuhongwa ukaja ukawapikia watoto kwa sababu ni yatima, baba yao amekufa. Nothing done, hakuna kitu kitatokea hapo. Zaidi sana unatengeneza watu watakao kuja kukuharibu kwenye maisha ya kwako. Akaniangalia, ananiambia nitafanya nini mchungaji? Nikamwambia Mungu, God will make a way. Mungu atafanya njia. Ananiambia sijui nitafanya nini, sijui kama nikamwambia Mungu atafanya njia. Ukisikia Mungu anasema mimi ni mume wa wajane na ni baba wa yatima, si kwa sababu una mchepuko wako hapa alafu unakuja madhabahuni kudanganya. Consider your ways, zitafakari njia zako. Ni kweli Mungu ni baba wa hawa watoto au una anko? Na umewadanganya watoto ni anko. Na maanko Kwaresma hii mnaondoka kwenye nyumba za watu, hamna adabu. Mna supply, kwani ninyi ni Mungu? Hawa watoto ni wa Mungu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Hallelujah. Consider your way. Zitafakari njia zako. Sasa yule mama nikamwambia usisubutu kuwalisha watoto vitu haramu. Ananiambia mchungaji, nimeelewa. Wale watoto walibaki wakiwa shule ya msingi. Mungu aliinua watu, tukamtia moyo, tukamsaidia. Alikuwa na watoto watatu wavulana, wawili ni mapacha na mmoja ni mdogo wao. Tukamtia moyo, kawa anakuja kanisani. Na mwisho akaniambia, kwa kweli mchungaji, nilikuwa nimeshaanza kufikiri namna gani naweza kupata mtu wa kunisupport, manake ningeona mzigo huu ni mkubwa kwangu. Nikamwambia never ever. Ukitaka kwenda kuolewa, nenda kanisani, tangaza ndoa, olewa. Lakini mambo ya kwenda kudokoa hapa, ulete huku, uje kuwachemshia watoto kwenye sufuria, haiwezekani. Haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo tukamtia moyo. Na vizungumza hapa, wale watoto mapacha sasa hivi wako udaktari mwaka wa 3. Walipata wote, walifaulu form 6 kwa A kutoka shule ya msingi kwa A ya 0.7, division 1 ya 0.7. Oh my God, unisaidie kumpigia Bwana. Division daraja la kwanza la 0.7, na ni madaktari. Na ninavyozungumza hapa wala hawasomi hapa. Mungu alifungua mlango, wamepata ufadhili, wanasoma India. Wako India, India. Huyo mama ni mama wa darasa la 7, hajui chochote, lakini Mungu ni baba wa yatima na ni mume wa wajane kwa wale wanaokubali kuwa hivi. India nasoma udaktari huko na wana ufadhili wa kusoma mpaka PhD hivi navyo, mpaka PhD. Mungu ndivyo anavyofanya njia zake. Zitafakarini njia zenu. Mambo ya kwenda kuchukua si kwa Uncle James, kwa Uncle John, si kwa Uncle nani, kuleta ndani ya nyumba, kuleta kisirani, kuleta balaa, kuleta vyakula vya haramu, kuwachemshia watoto zinaa. Wewe unachemsha zinaa kwenye sufuria, unawapa watoto wako, alafu unategemea nini? Alafu mwisho utakuja kusema Mungu, Mungu. Hapana, hapana, hapana. This is charisma.
Hii ni Kwaresma. Usipokuwa na adabu kama ya Yusufu, maisha yako ni msukosuko na balaa na laana.